So now, another very, very sensitive matter that is going on today is that Rigathi Gachagua is getting a lot of intelligence, even more than the state itself. You can imagine that the state does not have enough intelligence on him than he has on them.
But on the state, yeah.
Yeah.
It is because Rigathi Gachagua, it is because President Ruto has made a lot of enemies from within and outside. Within the government, senior civil servants, even senior policemen, senior people in this serving in this government don't want President Ruto because he made a lot of enemies inside and out.
Yes. And outside the government.
Yes. So these are the people who are giving Rigathi Gachagua all the information. And these are the people who will make sure that President Ruto loses
Yeah.
in 20, because like those civil servants who are suffering under the heavy burden of taxation,
Yes. Yes.
they will vote against President Ruto.
They will.
And those people are willing to give Rigathi Gachagua all the information he requires.
Yes.
And that is how President Ruto's Vision 2060 national address failed. It failed completely because Rigathi Gachagua had preempted it.
Yeah.
And Rigathi Gachagua alikuwa ameikojolea basically.
Kabisa mpaka.
Kabisa. So by the time Ruto anakuja ku address watu, watu wameshajua ile kitu anataka kuongea, watu wameshajua ni uongo. You see?
Huyu jamaa amekuja na hii story hata before Ruto mwenyewe aiseme.
Yeah. Yeah.
Yeah. You know, some people are speculating that maybe it might even be Rachel Ruto that is providing this intelligence.
Because
Have you seen that in the social media?
I've seen it, I've seen it. Yeah.
Yeah. That sahi huko State House hakukaliki. Kila mtu is a suspect.
And
Even the cook.
na Ruto saizi akisema anataka kutafuta ule mtu ambaye anapatia Rigathi Gachagua information, atafuta watu wote kwa serikali. Atafuta watu wote because itabidi afuta watu wote alete wengine.
Alete wengine. Na wengine pia au sure.
Kwa sababu as I've told you, Ruto has made a lot of enemies inside government.
Yes.
A lot of enemies. They are inside silent, but they are working against him.
Yeah.
Yeah.
They are accruing salary, but not for.
Yeah. They are working against Ruto.
Against.
Yes. So, hawa watu, na ni kitu ambayo nilikuambia hapo wakati mwingine, hawa watu wako ndani na wanapeana information nje. Yeah. Na all the sensitive information Rigathi Gachagua gets in real time. In real time. Hiyo Vision 2060, before Ruto aende kusoma hiyo speech, Rigathi Gachagua alikuwa na hiyo speech yote.
But don't you think that that's... Yeah, amechambua hiyo speech tayari, asema sasa speech gani hii?
Rigathi Gachagua alikuwa na speech yote. Sisi tulikuwa nafikiri president national address ya maana. Tulikuwa nafikiri kwamba ako na good news for Kenyans. Maybe anataka atangaze, oh, I'm introducing these measures A, B, C, D in order to gradually reduce the tax burden on poor Kenyans. Good news kama hiyo, lakini ilikuwa tu stories za jaba, Vision 2060.
Yeah, nothing actually touched on the common mwananchi.
Nothing, nothing tangible.
Because things like Vision, sijui ati Vision 2060, how does that actually help the common person down? Okay, like myself, how does it actually help?
It won't help you.
Yeah, because just telling me that you have a vision to make this country better, 2060, when you will not even be there, yet you are now there, you're not telling me of what That's a problem.
Because Hata angeongelea hii vision ya 2030 ya Kibaki inge make sense. Kwa sababu hiyo vision 2030 ya Kibaki, it is still pending. Sasa tunaiabandon, tunaenda kwa ingine 2060. Doesn't make any sense. Angeongelea hii hata ya Kibaki. Aseme hii vision 2030 ya Kibaki, nataka at least by 2030 hatutakuwa tumeiachieve yote, but tujaribu tuachieve vision 2030 ya Kibaki. Ilikuwa inasema by 2030 tukue one doctor 1000 people ratio. Vision 2030 ya Kibaki, one doctor 20 nini 1000 people, one policeman 1000 people.
But I think that's the United Nations recommended threshold.
Yeah. So wali tuli customize tukafanya vision 2030. One teacher 40 learners. Saizi tuko one doctor 30,000 people. Sindio? Tuko one doctor currently. Tuko one doctor 1000 people. Nini? Yeah, 30,000 people currently. So badala tuongelee hiyo ya Kibaki hiyo.
No, actually, what we are doing actually to ensure that we're able to bridge that gap. Eh?
Yeah. Sasa tumeikunja, tunaweka kwa dustbin, tunataka kutengeneza ingine ya 2060. Juu Ruto anajua nataka kuwapatia promises za 2060 because by 2060 nitakuwa nimekufa kama Kibaki.
So he came to make an announcement that he will be coming to make an announcement about Yeah, what's wrong, man?
Yes. So unaona Kibaki alitutengenezea 2030.
Yes.
Kibaki ako wapi tumuulize? 2030 inafaa tumuulize maswali. Kibaki ako wapi?
Yes. Hayuko. Sasa hiyo 2060 kabisa kweli.
Hiyo 2060 Ruto hatakuwa, utauliza nani?
Pia hatakuwa. So,
So bwana, wacha tuongee vitu za saa hii, za leo. Hii mambo ya 2030 sijui 20 nini, we don't want.
Lakini ndio tukuulize Kalonzo. Unajua Kalonzo alikuwa hapo?
Alikuwa?
Na Kibaki.
Alikuwa.
Tumuulize 2030 namna gani bana? In case it's not implemented, have you been lobbying and protesting on areas where, because they came as a pair.
Kalonzo atakuambia sasa, mimi nilikuwa nafikiri Kibaki ataacha, atamaliza 10, mimi niende 10 niendeleze hiyo.
Na mimi niingie 10.